10 muhimu za kufanikiwa kipesa na maisha kwa ujumla. Maisha ni mjumuiko wa mbinu na kanuni mbalimbali ambazo ukizitumia ni rahisi kukuwezesha kufanikiwa sana. Mafanikio hayaji kwa siri moja tu. Zipo siri au mbinu nyingi ambazo ukizitumia zitakupa mafanikio ya moja kwa moja. Kwa kutumia mbinu hizo unaweza ukafanikiwa kipesa au unaweza ukafanikiwa kwa maisha ya nje, iwe uongozi au vyovyote vile. Kupitia makala haya, naomba nikwambie mbinu muhimu ambazo ukizifanyia kazi zitakufanikisha, na kama wewe ni mdada utaacha kupiga simu kutumiwa mpaka ya kutolea. Namba 1, kuwa na maono tu ya kile unachotaka kukifanya, hiyo peke yake haitatosha. Unatakiwa kuongeza imani na moyo wa kusonga mbele. Kwa maneno mengine, bila maono, imani sahihi ya mafanikio ya moyo wa kuweza kusonga mbele huweza kufika popote. Waingereza wanakwambia vision plus faith plus courage sawa sawa na success. Yapo maono ambayo kwako na kwa wengine yanaonekana kama ndoto, yani maono yasiyotimia. Maono hayo ni uweze kuyafikia, lazima uwe na imani ya moyo wa kusonga mbele hata kama una hofu, yani courage. Ukiwa na vitu hivyo utafanikiwa. Namba 2, kaa tayari kujiandaa na kitu chochote kinachoweza kujitokeza kwenye maisha yako ya kiuchumi. Maisha yanabadilika. Uchumi ulionao unaweza ukawa bora sana, lakini jiulize, kesho mambo yako yakibadilika unafanyeje? Umejiandaa na mabadiliko hayo? Unatakiwa kujifunza kukaa tayari kwa nyakati na mabadiliko yoyote yale ambayo yanakuwa yanajitokeza kwenye maisha yako. Usiyumbishwe na mabadiliko, bali jiandae na mabadiliko yanaweza kutokea kwako. Namba 3, haijalishi utakulia katika mazingira yapi, lakini msingi mojawapo mkubwa wa mafanikio ambayo unatakiwa kuujenga na utakusaidia sana ni ukweli. Hii ni msingi muhimu sana ya mafanikio yenye uendelevu. Watu wengi kwa bahati mbaya sana wanalelewa katika uongo mwingi. Wanatengeneza kipato kwa njia ya uongo. Ni jambo ambalo ni hatari sana katika kujenga mafanikio ya kudumu. Jifunze ukweli na ukarimu, utakusaidia sana. Namba 4, kila mtu ndani yake awe anajua au ajui, lakini amebeba watu hawa: mtu maskini, mtu tajiri, mtu mkweli, mtu mwongo, mtu shujaa na jasiri, mtu mnyonge na dhaifu, na aina nyingine ya watu. Hawa ni aina ya watu walio ndani mwa kila mtu. Hapa ni uamuzi wako wewe mwenyewe, ni ubebe mtu yupi na ambaye utaamua kumtumia ili akusaidie kufanikiwa. Mtu yeyote unaweza ukatoka naye, ni swala la kuamua sifa ama wenzetu wanaita character ipi unataka kukua nayo kwenye maisha yako. Namba 5, kama pesa huwezi kuziona kwenye akili yako, kama pesa huwezi kuziona kwenye kichwa chako, basi hata mikononi mwako pesa huwezi kuziona. Pesa unalazimika kwanza kuziona kwenye akili yako kabla hujazishikilia mkononi mwako. Wengi ambao wanakosa pesa si kwamba pesa hizo hawazioni mikononi, bali hata kwenye akili zao hawaoni pesa hizo. Anza kuona fursa za pesa akilini mwako kwanza, tuone kama pesa utazikosa mikononi tena. Namba 6, usisubiri umri uende ndio uanze kutafuta hatima ya maisha yako. Usisubiri miaka iende huku ukiendelea kutafuta kazi moja na kuelekea nyingine. Hakikisha una biashara yako iliyosimama. Hakikisha una maisha yako yanayojitegemea huku ukiwa bado kijana na mapema. Hiyo itakusaidia sana. Hatima ya kesho yako amua kuitengeneza leo, hata kama ni tabu sana. Lakini itengeneze hatima yako ya leo leo, hata kama ni kwa tabu. Kesho itafika na mambo yanaweza yakabadilika, utapata shida sana kama ukuweza kujiandaa mapema. Amua kuitengeneza kesho yako nzuri hata kama ni kwa gharama sana. Namba 7, kama leo ikitokea huna pesa, huna kazi, Una pa kulala, una chakula, ni kitu gani ambacho utakwenda kufanya? Utachanganyikiwa au utahaa? Au ni kitu gani ambacho utafanya? Fikiria kidogo halafu jijibu mwenyewe. Najua wengi watakimbilia kusema kwamba watakwenda kutafuta kazi na kufanya. Jibu lolote utakalolitoa, hiyo inaonesha ni jinsi ulivyokuwa programmed kwa aliye programmed. Tokea awali kuwa mjasiriamali atasema anaenda kufanya biashara. Namba 8. Wazazi na walimu wanasisitiza sana mtoto asome vizuri, apate elimu bora. Kila kitu ambacho wanasisitiza hapo ni ule ulinzi na hawasisitizi uhuru. Kitu kizuri kuliko vyote hapa ni uhuru na sio ulinzi kama wengine wanavyofikiri. Kitu cha kufanya ni kubadili mtazamo wako kutoka kwenye kutafuta ulinzi na kutafuta uhuru wa kipesa. Kwa bahati mbaya au nzuri, kwa chochote utakachokitafuta sana na kitu hicho kitakupeleka kukosa kitu kingine. Angalia ni kipi muhimu sana kwako. Namba 9. Lipo kundi kubwa sana la watu ambalo linafata mipango iliyokufa. Mipango hiyo inaweza ikawa ya wazazi, ndugu au rafiki. Kwa nini nasema mipango iliyokufa nikiwa na maana? Kama unafata mipango ya mtu aliyeshindwa kifedha, na wewe utashindwa pia. Na hiyo inakuwa ni sawa na kufuata mipango ambayo imekufa tayari. Kila wakati fata mipango imara ya mtu aliyefanikiwa kifedha, na wewe utafanikiwa. Ikiwa lakini utafata mipango ya mtu aliyeshindwa kimafanikio, na wewe utashindwa tu. Jiulize sasa, unafata mipango iliyokufa au unafata mipango iliyo hai? Ukifata mipango ya mtu aliyeshindwa, elewa unafata mipango mfu, mipango iliyooza. Namba 10. Hebu jiulize, unaweza kubadilisha fikra za mtu ambaye yeye tokea anakuwa amefundishwa kwamba ili uwe na maisha mazuri lazima kwanza uwe na kazi? Kubadilisha fikira kama hizi ni kazi kubwa na inayotaka uwe na moyo mkubwa ili fikira hizi ziweze kubadilika. Hapa ndipo tatizo la wengi lilipo kwa sababu ya hilo. Ndiyo maana hata iweje wapo watu ambao hawawezi kuwa wafanyabiashara kwa sababu ni watu ambao wao wanajua jinsi ya kupokea mishahara na si tu kitu kingine. Kwa hiyo kama wewe unaona una damu ya ujasiriamali, kazana hivyo hivyo. Waache ambao hawataki kuwa wajasiriamali, utawauzia bidhaa wewe. Fanyia kazi haya na chukua hatua kuhakikisha ndoto zako zinatimia. Tunakutakia kila la heri na endelea kutembelea chaneli yetu ya Elly Media ili ukipata taarifa kama hizi.